Mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi, kazi inaendaje?
Kazi inaenda vizuri. Ndio tumejipanga na tumeshaweka strategic ya kuweza kumaliza mradi tarehe 31 Machi.
Tarehe 31 Machi.
Ndio.
Changamoto gani ambayo nimesikia mvua nyingi ilikuwa imenyesha?
Ndio.
Nafahamu kweli mvua ilinyesha.
Sawa.
Lakini changamoto gani ambayo itakwamisha kwamba mradi msimalize by tarehe 31 Machi?
Kama itajirudia changamoto ya cement kama siku chache za hapo nyuma, itatuwia vigumu kidogo kumaliza kwa wakati. Lakini kama supply ya cement itakuwepo, tutaweza kumaliza kwa wakati. Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye finishing. Kama unaona skimming ya block na plastering. Structure 99% ya.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni cement.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi cement mnapata au ni changamoto bado?
Sasa hivi tunapata.
Mnapata. Okay. Consultant nani?
Consultant.
Bahati mbaya leo alikuwa na dharura, kwa hiyo atakuja engineer, alikuwa na dharura siku
Maana nataka niwaulize ma consultant, ninatembelea juzi nilitokea kule soko la Kisutu, maeneo mbalimbali. Maana mimi sipumziki kwa sababu najua kila kitu nini kiweze kwenda vizuri. Nilitembea Kisutu, lakini nimetembea miradi mingine. Nilikuwa Ruvuma kule Songea kuangalia miradi ya machinjio, miradi ya stendi. Lakini nakumbuka nilikuja kuangalia na mradi wenu wa nini? Ule wa hotel. Sasa hoteli kule niliona kuna mambo kidogo mlieleza. Na hapa mmeshakubaliana extension mpaka kazi tarehe 31 mwezi wa nane. Nikiangalia hili jengo kwangu mimi naona ni faraja. Naomba nirudie tena, hakuna manispaa yoyote au jiji lolote lililowekeza mradi kama huu. Tanzania nzima hakuna. Nikisema majiji, halmashauri za miji, halmashauri za wilaya wala manispaa, hakuna waliowekeza mradi. Kwanza hakuna aliyewekeza hoteli kama ile pale ya ghorofa 11, na hakuna aliyewekeza mradi mkubwa kama huu katika halmashauri zozote. Kwa hiyo maamuzi mlioyafanya ni ndoto zangu, nimesema nataka halmashauri zingine ziweze kugraduate, zifikie muda wa kufaje wa kujitegemea. Huu mradi unaonyesha heshima. Huu mradi heshima yake ni kubwa. Kwa hiyo katika eneo hilo naomba nini niwapongeze. Ndio maana nitaka consultant hapa. Kule siku ile mliniambia mmefanya variation. Na sehemu mbalimbali ninakopita huko utakuta mshauri alichoshauri alafu design inabadilika. Sasa nimesikia tarehe 31. Mimi sitaki kuambiwa tarehe ambayo siku nyingine nakuja hapa tarehe 31 Machi bado nikija hapa nakuta jengo nini linaendelea, alafu unaniambia kwamba bado tulifanya variation. Ndio maana nitaka nipate consultant hapa. Hakuna jambo lolote litalobadilika baada ya hapa tunaenda, au kuna kitu kitabadilika? Manake wakati mwingine watu baadaye wanakuja, mheshimiwa tulibadilisha, kuna jambo fulani ndio maana jengo nini halijakamilika. Mimi nataka niambiwe usiku na mchana mapema. Nimekuja kukagua hili jengo, mniambie kwamba jengo hili kama lilivyo mheshimiwa, tumekwama sementi, mvua ilinyesha kweli, sementi haipatikani ni kweli, ndio maana hata waziri mkuu nini akaingilia kati. Je, hakuna jambo lolote? Manake doti tarehe 31 nikija hapa nakuta jengo nini limekamilika. Ndio maana nitaka nipate mshauri. Je, hakuna jambo lolote? Sije kama kesho na kesho kutwa mnakuja na michoro mingine. Mnasema hapa mheshimiwa siku ulivyokuja, lakini kuna mchoro nini ulibadilika. Manake hicho nimekiona kule katika hoteli. Kweli si kweli? Je, hapa kuna mabadiliko yatafanyika? Engineer.
Mheshimiwa Waziri, kimsingi ndo kilichotokea kwenye hoteli ndo kilitutokea hapa, na kwa sababu kwenye hoteli tulikuwa tumeenda hatua ya mbali zaidi, ilihusisha ubomoaji. Kwa hiyo tukamuomba sasa consultant a review ile michoro ili tupate kile tunachokipata. Kwa hiyo mojawapo pia ya kusimama kidogo hapa ilikuwa ni kwa ajili ya kureview ile mchoro ili tupate kitu ambacho kitakuwa finished moja kwa moja.
Kwa hiyo na hapa vile tuna review michoro.
Tume review
Michoro mlio review mmeongeza nini?
ni upana wa vyumba. Mara ya kwanza tulivyokuwa imekuwa designed ilikuwa ni hoteli ya kawaida, lakini baadaye tukaanza kufikiria kwenda star aidha 4 au 3 kwa jengo hili.
Kwa jengo hili.
Kwa hiyo ndo tukapata wataalamu sasa, ilibidi tuite wataalamu waendeshaji wa mahoteli. Tukaja tukakaa nao, wakatupa proposal, wakatutembeza, kwa hiyo tukamwamuru sasa consultant ayafanyie kazi yale ili tupate kitu ambacho kitakuwa complete, tusivunjevunje tena wakati wa finishing.
Kwa hiyo consultant ameshamaliza kazi yake.
Ana submit wiki hii
Umeona sasa?
michoro.
Ndio maana mimi naambia mimi mzuri natembelea hii miradi mingi. Sijui umenielewa eh? Nikiwaambia jambo nina maana, ninatembelea miradi mingi nchi nzima. Mstahiki Meya, mimi nafanya postmortem hapa, sawa eh? Nia yangu ni kwamba sitaki tarehe 31, DC yuko hapa na mwakilisha. Tarehe 31 nakuja hapa, nataka tarehe 31 kute kitu nini intact kimekamilika. Mimi sitaki maelezo ya ubabaishaji. Naomba niwaambie, mimi nikitembelea miradi yenu nina maana mniambie kitu cha nini cha uhalisia. Hata siku ninapostate ninapomwambia Mheshimiwa Rais, halmashauri zako ambazo wewe leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeamua mamlaka za serikali za mitaa ziwe chini ya ofisi yako. Jiji la Dodoma linajenga hoteli moja ya ajabu haijawahi kutokea nchi hii ya shilingi bilioni ngapi? 18. Itaisha tarehe 31 mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Sio inafika mwezi wa tatu hapa, nimeshamwambia Mheshimiwa Rais anakuja katika kuangalia, anakuja anakuta nini? Hoteli haijaisha. Alafu nakuja sema tulibadilisha nini? Design. Sawa, hiyo michoro imeshakamilika bado?
Michoro imekamilika kwa mujibu wa consultant,
Imeshakuwa submitted bado?
bado hajasubmit.
Umeona kitu hicho? Si umenielewa? DC, si umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo kama mchoro nini haujakamilika, leo hii inawezekana tarehe mnaniambia bado mtakuwa mnaniongopea. Na inawezekana hata consultant amesema anachelewa hapa, inawezekana hilo alijua ni jambo swali la msingi nitamuuliza. Hivi consultant hana msaidizi mwingine? Yuko mtu mmoja tu kama ngwengwe na nyani?
Yupo yeye exactly anakaa Dar es Salaam, aliyeko hapa ndio amepata changamoto
Ehe. Ehe. Jengo lile kule amesha submit michoro yote.
kule tayari.
Amesha yote zile variation.
Kule tayari
Hapa na submit lini michoro?
alisema by Jumatano atakuwa ameleta na
Mpigie simu hapa sasa hivi. Mpigie simu, nataka mimi nimekuja hapa nataka nijue uhalisia wa jambo. Na mimi naomba mnielewe ndugu zangu. Mimi ninapitia hii miradi siku zote. Najua ubabaishaji, mtu unakuta jengo hili anakuambia hapa mheshimiwa, kesho kutwa jengo nini linaisha. Haliishi. Ni bora afadhali uzungumze nini ukweli. Jengo hili kutokana 1 2 3, mimi nikikaa ofisini najua kuna nani. Pigie simu. Wewe rudi kija unataka kunidanganya mimi?
hapana, siwezi kudanganya.
Alafu consultant kwa Dar es Salaam. Hapa ina maana hana hata mtu yoyote.
Anaye ndio huyo amepata changamoto.
Ofisi. Hata ikaji mtu mmoja. Huku ndo kubana vitu.
Jiji eh.
Hili jengo kuna mtu wa nini? Kuna mtu wa umeme, kuna mtu wa nani? Yaani kuna watu macho mengi. Consultant hawezi kumweka mtu mmoja peke yake, lazima aweke watu. Kuna mtu atakuja siku ya umeme sema hapana, hii swala la umeme hapa kuna kitu fulani nini? Kili. Kwa hiyo umeona, jambo la kwanza, huyo mtu mpaka sababu sasa leo nini haja submit huo mchoro wa hizo variation zenu. Alafu je, mnaniambia tarehe 31 mwezi ngapi? Mwezi wa tatu. Sio, mmenielewa?
Nimekuelewa.
Ninachowaambia ni kwa sababu ni kitu ambacho ninaishi nacho mimi kila siku. Haya mambo, jengo lenu ni zuri. Naomba niseme katika halmashauri ambayo the best Tanzania kwa utumizi mafedha za ndani za maendeleo, nyinyi ndio wa kwanza. Wote nyinyi ndio wa kwanza mnaongoza. Lakini kila kitu lazima.